Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutambulisha wimbo mpya unaokwenda kwa jina la Yanga Tamu kupitia msanii Marioo, ikiwa ni remix ya wimbo wake maarufu unaokwenda kwa jina la Bia Tamu. Wimbo huo umezinduliwa katika press conference ya Yanga kwenye GSM Salamander Tower. Baada ya uzinduzi wa wimbo huo, mchambuzi wa EFM na TVE Oscar Oscar mzee wa Kaliua ameandika kauli hizi tatu tata katika ukurasa wake wa Instagram. Oscar Oscar kauli yake ya kwanza ameanza kwa kuandika, kwa sasa mtaimba mpaka nyimbo za Chamukwale, akiwalenga Dar es Salaam Young Africans kuhusu wimbo wao wa Yanga tu. Kisha kamaliza kwa kusema, lakini kimataifa ni Simba tu, akimaanisha haijalishi ni kwa kiasi gani Yanga watatoa nyimbo nzuri na tamu za timu hiyo, lakini kimataifa hawataweza kucheza. Tukumbuke hadi hivi sasa Simba bado wako kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup, maana yake Simba wako kimataifa, lakini Dar es Salaam Young Africans walitolewa katika hatua za mwanzo kabisa ya michuano hiyo ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo dongo hili la mzee wa Kaliua limeenda wima kwa Dar es Salaam Young Africans. Kauli ya pili aliyoisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar amesema ya kuwa wakitwaa ubingwa hawa Yanga hawakawii kuja na album kabisa. Baada ya Yanga kutoa wimbo wa Yanga tu, ikiwa ni wao ndo wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara, mzee wa Kaliua amesema ya kuwa wakitwaa ubingwa hawa Yanga hawakawii kuja na album kabisa. Hili ni dongo la wima kabisa kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini kauli ya mwisho kabisa ya mzee wa Kaliua Oscar Oscar ameandika ya kuwa Nyie mlitambulisha midoli hatukusema, akaweka koma. Midoli maana yake ni Simba Sports Club. Siku ametambulisha timu mpya ya scouting, walitambulisha kwa njia ya midoli. Kwa hiyo hapa mzee wa Kaliua amewapa dongo wekundu wa Msimbazi Simba. Akaendelea kwa kusema, sisi tukitambulisha wimbo inakuwa nongwa, akaweka alama ya kuuliza. Akamaliza kwa kusema, hebu tulizeni hicho kipapai chenu chini basi, kisha kaweka kaalama ka kushangaza. Hayo ni maneno matatu tata kutoka kwa mzee wa Kaliua Oscar Oscar kwenye ukurasa wake wa Instagram. Habari Kwanza tuko hapa kwa ajili ya kusikia maoni yako na kukufanya uwe sehemu ya familia yako. Sasa je, unahisi uzinduzi wa wimbo huo wa Yanga unaokwenda kwa jina la Yanga Tamu kutoka kwa msanii Marioo unaongeza hamasa kwa mashabiki kuja katika mechi tofauti za wananchi watakapokuwa wanacheza? Je, itaongeza hamasa kwa mashabiki wengi kuhamia Dar es Salaam Young Africans? Je, wimbo huu wa Yanga Tamu utaongeza hamasa kwa wachezaji kina Dickson Job, kina Fiston Kalala Mayele waweze kufanya vizuri ili kupata matokeo? Weka komenti yako katika upande wa comment section hapo chini, kisha salia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Habari Kwanza, habari kwa wakati.